Thank you.
I trust you with everything. Yeah.
Pia mimi nakupenda. Wewe ni wa maana kwangu sana.
Asante.
Na ndio naona wakati mwingi nakosa hata na hepa job nakuja ni kwa sababu yako tu. Sawa?
Babe, babe, please.
Fanya hivi, si wewe acha nikwambie, wewe si unajua nikikasirika. Unajua nikikasirika naweza fanya nini?
Babe, please.
Sawa. Please sawa.
Please.
Lakini fanya hivi, wewe leta hiyo simu, sawa?
Ngoja, wacha nikwambie, hauwezi ingia kwa privacy zangu.
Nisikize.
Sio
Nisikize kwanza.
Kwa
mimi, ni bwana yako
Wacha.
nini uingie kwa privacy zangu?
anaingia, sio mimi. Si ni yeye
Fanya hivi.
Kwa nini uingie kwa
anaingia, kwani ni mimi?
Fanya hivi, shika simu ndio hii.
privacy zangu?
I need money to stabilize that business. Itakuwa ngumu cause anajua ile pesa ilikuwa ya medication.
Nilikuwa mgonjwa.
Mumepanga njama kunikula pesa. Kwa hivyo hata hukuwa mgonjwa, si ndio?
Babe, I was sick. I was sick.
Ulikuwa siki wapi? Na ndio mtu mwenye ako siki mnaweza ongea vitu kama hizi mnaongea. Usijaribu kucheza na akili yangu. Mimi siwezi kutoka nje kila siku usiku ninalala nje na riski maisha yangu, kumbe nakuja na riski maisha kwa ajili yako.
Nilikuwa nafikiria atashukuliwa na huyo askari ili amsaidie amtafutie hata kazi. Amesoma, nimemsomesha nikaachwa hivyo. Sasa ndio watoto tena amekuja kuniongezea. Hiyo ndio stress zingine sasa za hizo pesa. Muciari agatigirwo ciana akahota agokareraga. Hata ajuangi anakula, ajui kama anakunywa. Mimi ndio natafuta tafuta huku huku kwa shamba, mara niko huku kwa shamba nikitafuta. Huyu ni mtoto mdogo, huna mtu wa kumwachia. Sasa mara ile mingi hata ndio tunalala njaa. Tafadhali nakuomba, watoto ni wako na ni damu yako. Hata kama mimi nilikukosea, tafadhali naomba urudi ukuje uangalie watoto wako. Hii ni damu yako na mimi sina uwezo hata ya kuangalia watoto. Mimi niko na shinda, nyumba inanyesha, tunalala kaa tumesimama saa zile kumenyesha. Tafadhali nakuomba urudi tu ukuje uangalie watoto. Okay, at least si ungekuwa umeniambia utakuja, at least nikupikia hata kachai.
Unajua mam, mimi sipendangi kupea watu kazi mingi.
Kwa nini?
Unaona? Unajua nikikupea kazi nikwambie hey, ndakuja time fulani, anaanza kukwambia ukwaji kwethakathaga gũkũ waji eh?
Mundu nieraga mundu amurugire gacai.
Ah, chai achana nayo mama. The most important thing ni ati sisi tunaitwa Eastern TV na sisi tunapenda kujaribu ku come up na solution ya mambo fulani ambayo yameweza kufanyika.
Okay.
Na ndio nikasema ndakuja niongee na wewe hiyo uchungu ambayo umekuwa ukiniambia, hiyo uchungu ambayo tuliongea na wewe kwenye simu na nikakwambia kwamba ndakuja, sikukwambia ni leo nitakuja. Na hata nilikuwa naogopa nikuje nikute pengine hauko. Unaona?
Asingeenda.
Na hii mti inamwaga maji ni nini? Inatoka wapi maji?
Hii maji inatoka kwa hizi branch za juu, ilikatwa sasa ndio inatoa maji.
Hii si ni mokema?
Hii ni mkima.
Inamwaga maji. Unajua nilikuwa naona nikaa kunataka kunyesha.
Hapana, inamwaganga maji hivyo.
Okay. Ma'am, sitaki kuchukua nafasi mingi, nataka kuuliza tu. Aswa shida iko wapi?
Shinda iko hapa.
Tuanzie na hapo.
Huyu msichana aliniachia mtoto. Alikuja akaacha mtoto na akaenda. Baada ya kukaa tena akakuja akaniachia mwingine. Tukakaa, unaona sasa? Akakaa sasa tangu aache hiyo mtoto sioni msichana mahali alienda. Sijui alifanya nini. Sijui alifanya nini. Kwa sababu alienda. Ona tutiriaga, rimwe tuikaraga tukiraragira. Saa zingine tunakaa. Unaona hata mahali hapo unaniona? Mimi nimetoka Meru, mzee wangu ndiye anileta hapa Murang'a. Hapa ndio naishi hapa Murang'a.
Oh, wewe ni mzaliwa Meru.
Mimi nimezaliwa Meru. Lakini sasa Bwana ndiye amenileta hapa.
Oh, kukolewa hapa.
Sababu ni
So ma'am, sitaki tuongee mambo mingi, nataka tu tuweze kuongea kuhusu ile kitu ambayo imefanya nikuweze kukutafuta. Umesema kwamba msichana alikuachia mtoto wa kwanza. Ningependa kujua alikuachia mtoto kwani kuachia mtoto na njia gani na ako na watoto wangapi kwani?
Ako na watoto wawili, mmoja ako PP3, standard 3 I mean, na huyu mwingine ako nursery.
Mwingine ako nursery. Na huyu wa kwanza aliachwa lini?
Aliachwa tu akiwa mdogo. Aliachwa kuna na miezi 9.
Aliachwa akiwa mdogo miezi 9. Na aliachwa na basis gani?
Si alikuja akaniachia mtoto na akatoroka. Si ni vile wasichana ntiora ciana citigagwo ũguo. Mũciari agatigirwo ciana akahota agokareraga. Hata ajuangi anakula, ajui kama anakunywa. Mimi ndio natafuta tafuta huku huku kwa shamba, mara niko huku kwa shamba nikitafuta. Huyu ni mtoto mdogo, huna mtu wa kumwachia. Sasa mara ile mingi hata ndio tunalala njaa.
Na
Na guka yake alikufa. Sasa unaona, mimi sasa zingine naenda hata unaweza nipata kwa barabara, nimeenda hata kuomba chumvi. Juu si unaona sasa juu sina kazi, mimi ni mzee, siwezi fanya kitu.
Wow. So mam, hata nashindwa na kuuliza aje lakini
Sasa unaniuliza na unajua venye nimekuambia, si unajua tu wasichana siku hizi, umeachiwa mtoto, huyu mtoto hajui Kenya, hawajui Kenya anakula, hawajui Kenya anakunywa.
Mam, apart from Shaniz uko na watoto wengine wangapi?
Niko na watoto wengine wanne.
Watoto wengine wanne. Na wakati uliachiwa mtoto, Shaniz amekuwa akishughulikia hao watoto ambao
Wapi? Ko.
Na alikuachia lini huyu wa mwisho?
Oh, yu ati guy. Wa mwisho ni kama miezi 5, miezi 5 hivi.
Ndio alikuachia. Alikuachia mtoto wa kwanza na akakuachia mwingine wa pili.
Kwanza hii ni kama kukuja, ile ni kukuja kudapu na kwenda.
Ni nini ilifanya ukakasirika wakati nilikupigia simu? Unajua mimi na wewe mama tujuani, lakini wakati ulisikia Godfrey kwanza ningependa kujua wewe unamjua aje?
Mimi Godfrey nasikia ni askari. Huyo ndio baba yao watoto. Na huyo Godfrey nasikianga wako kazi hapa hapa na pale wakihamisha.
Yeah.
Okay, msichana wangu ndiye alifanya nimjue. Juu alienda kutembea huko kwao. Akaniambia ako na bwanake ni askari na ameolewa na askari. Na mara kwa mara wanaweza kuwa hapa, wanaweza kusikia wakanaibasha sasa hivyo. Na ila amsaidii. Nikataka kufikia sana. Sasa ile kufikia sana hatukuongea nao, tulikuja kuongea nao na simu.
Na mam, kile kinakuuma sana kuhusu hii mambo ya Godfrey ni nini?
Ndutige kunjira mandu. Usiache kunitajia huyu mtu. Kwa sababu mtu kama ni mtoto amesana ameacha, ũngĩigua atĩa we? Wewe unaweza fikiria namna gani? Si chumvi ataleta, si nguo ya mtoto ataleta, si mavazi ataleta. Wewe ndio unashughulikia kila mtu. Wa watoto kila wakati. Huwezi enda mahali juu sasa umeacha wangu ni watoto wangu wao wengine ni wakubwa. Unaona? Na hawa watoto wakubwa hao wengine ni wakubwa. Sasa mimi siwezi kusiwahi kuwa na watoto wadogo nalea saa hizi. Na hao watu wako moyo. Huyu kwanza nasikia ni askari.
Yeah, ni DCI.
Askari ambaye asaidii mtoto.
Lakini si ni Shaniz alileta mtoto, si ni msichana wako alikuja akaacha watoto huku, ulijiuliza ameacha kwa nini?
Nilifuatilia. Lazima nilikuwa nimefuatilia.
Na ulijua amemwacha kwa nini?
Sasa si ni wewe askari wake alimwambia, nafikiri ni wewe askari alimwambia mkuje aache watoto walikule la.
Mam, nilipata kwamba Shaniz amekuwa akitumiwa 2.1 million
Na akapeleka wapi?
na jamaa ambaye ni daktari.
Ai, huyu mtoto nimemsomesha vizuri, nimemkalisha hata saizi nilikuwa nafikiri atashukuliwa na huyu askari ili amsaidie amtafutie hata kazi. Amesoma, nimemsomesha nikaachwa hivyo. Sasa ndio watoto tena amekuja kuniongezea. Hiyo ndio stress zingine sasa za hizo pesa.
Mam, wewe hii 2.1 million ambayo ilitolewa nilikuwa nataka na 600,000. 2.1 plus 600 hiyo inakuja 2.7 million.
Ati ati ati
Hiyo ndio hata imefanya nikakuja kutafuta hapa mama. Nilikuwa nataka kujua ni wapi amekujengea nyumba.
Sasa wewe hivi ukiona hizi nyumba ziko hapa, hizi unaona, hizi kuna nyumba umeona imejengwa hapa? Kuna nyumba yoyote umeona imejengwa hapa? Si unajiangalia wewe mwenyewe. Sisi mwenyewe tunalala mahali hata kunanyesha ndani. Kukinyesha mvua kubwa tunanyeshewa na watoto wake. Tunaweza lala hata kama tumesimama juu hata maji ikiwa mingi inaingianga kwa nyumba. Tunakaa hapa.
Na pesa hiyo 2.7 million alipeleka wapi? Sababu alisema alijengea mama yake. Si wewe ndio mama yake?
Mimi ndio mama yake.
Na sasa kama unasema kwamba hukujengewa, pengine mimi nilikuwa nafikiria hata pengine hapa ndio mko, kuna mahali pengine mmenunua mkajenga pengine.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna. Ni hapa hapa unaniona. Hapa ndio nimeishi. Nikihangaikia na hao watoto.
Ndio unurahe nani ha?
Niĩ ndirĩ kĩhwenia. Gũtirĩ nyũmba njakĩre. Ona we nĩ ũreyonera na maitho.
Hii ndio nyumba zote zenye hapa ndio penye Na Shaniz wamegrowia hapa hapa ndio.
Hapo ndio tunaishi. Hapa hapa. Hapa miaka yangu yote. Kwanza hata nastuka sana kwa sababu huyu aliniachia watoto. Hata nini baba yake alikufa, hata sijui kama alikuja mazishi kuja. Nikaachwa na watoto, nimelea watoto, babu yake amekufa, mwenye sasa at least angetoka nje aweze kuniletea kakitu. Unaona? Mimi basi ndio nahangaika peke yangu. Kwa shule hata walimu watakangi kuniona. Juu kila saa naenda wakiniona wanasema ule mama amekuja, yeye amekuja kutuletea mashinda. Kwa sababu sasa unaenda kila saa, kila wakati, kila dakika unathi kwiyaria thukuru.
Na kwani Shaniz alipeleka wapi hiyo nini
Sasa hiyo ndio sijui.
pesa 2.7? Na kwa nini mama ulionekana ukiwa na hasira na huyu askari huyu DCI?
Mtu mwenye asaidii watoto wake.
Lakini mama, si ni Shaniz aliacha watoto?
Kuacha watoto sio shinda. Hata wewe inaweza kuwa na bibi na watoto na uanze si wakati umechukua kamokwari, si hata ng'ombe upende. Huwezi chukua kamokwati ka ng'ombe. Oega ciothe.
Niguo? Ehe.
Mshaikuwa na plani yote na Shaniz na bwana yake?
Hakuna.
Mshaikutana mkaongelea kuhusu any mpango yoyote ya kukua pamoja, kuishi pamoja, maybe wao waishi pamoja?
Hapana, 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 hata sijai, hata huyu bwana sijai muona. Nasikia kuna bwana na ni Mbuya na ni askari na sijai muona na macho. Sasa mimi kila wakati mimi uko huko kwa shamba. Hata majirani wakinisikia ndio huyo mimi ati amekuja kutuomba.
Ma'am, nani mwenye makosa hapa? Because mimi nataka tukuwe na solution sababu hawa watoto wameachwa hapa.
Mwana mako.
Yes. Na ukaniambia kwamba haujui mahali ambapo msichana ameenda. Na saizi tukiongea saizi bwana yake alisema kwamba anamtafuta ndio aweze kumnini, aweze kumshika sababu yako na pesa. Kila mtu Nairobi anamtafuta. Sasa mam, ukisema kwamba haujui pale msichana wako wako,
Mimi sijui mahali yuko, hata saa hizi mimi sijui na siwezi jua. Juu alienda akaniachia watoto na mimi sijui mahali yako.
wakati wa mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mimi niko na miezi 3 kama nimeongea naye.
Uko na uhakika ni miezi 3?
Miezi 3. Na ile kuongea si ati anatumia simu yake, ni aombe simu ya mtu. Juu saa hizi ukienda upige hiyo simu unapata ni mteja.
Hata mimi alini block.
Ukienda ukipiga hiyo simu bado unapata ni mteja.
Mimi Shaniz alini block.
Ananipigianga na masimu tofauti tofauti.
Na hakuna M-Pesa yote ashapata pesa.
Ama hakuna hata dururu. Hata ukienda kwa statement za pesa, sinasikianga ito statement. I ũngĩthiĩ icio ĩ, no ũrore, wone gũtirĩ kĩndũ.
Na
Acha watoto walikule la.
mam,
Tuka sana kwa sababu huyu aliniachia watoto. Hata nini baba yake alikufa, hata sijui kama alikuja mazishi akuja. Nikaachwa na watoto, nimelea watoto, babu yake amekufa, mwenye sasa at least angetoka nje aweze kuniletea kakitu. Unaona? Mimi basi ndio nahangaika peke yangu.
A very difficult issue here. Na mam, tukiendelea, ni message gani pengine ungependa kuambia your daughter? Pengine ako mahali najua na watch, atawatch hii video ya Eastern TV. Unaweza ambia nini Shaniz? Sababu yeye alini block na hataki kuongea na mimi. Ni message gani unaweza mwambia sababu ako pale anakuwatch?
Okay, msichana wangu kama uko mahali uko unaniona, tafadhali nakuomba. Watoto ni wako na damu yako. Hata kama mimi nilikukosea, tafadhali naomba urudi. Ukuje uangalie watoto wako. Hii ni damu yako na mimi sina uwezo hata ya kuangalia watoto. Mimi niko na shinda, nyumba inanyesha, tunalala kaa tumesimama saa zile kumenyesha. Tafadhali nakuomba urudi tu ukuje uangalie watoto.
Na huyo DCI utamwambia nini?
Huyu DCI sasa unajua simjui hata. Labda nimuone ndio nijue yenye atakuja kuniambia, sasa sijui.
Wewe unasikianga tu jina Godfrey?
Nasikianga tu sijai muona na macho.
Lakini uliongea ni kama unamjua hata kwa simu.
Sijui, sijai muona hata sijai, ni kumsikia tu namsikianga na masikio.
Unasikianga tu Godfrey. Picha yake ukimwona unaweza jua.
Godfrey. Picha sijaiona, nionee wapi? Wasichana ndio walienda huko kutembea wakaona. Pia wasichana ni kama pia waliambiwa sinipeleke huko. Juu nilijaribu kuniambia, akaniambia amepigwa transfer, ako Shimo la Tewa, mara ako Nakuru, mara ako Eldoret. Sasa nitajua aje?
Kuna swali uliniuliza ukaniuliza kwani